Yesu asifiwe. Naitwa Pastor Mwaka Eric, kanisa la Bible and Mission Center Kampala, Uganda, East Africa. Tunamshukuru Mungu kutupa nafasi hii ya kuendelea kuhimizana katika maneno ya Mungu kwa wakati huu ambao watu wengi tunakuwa manyumbani, lakini ni jukumu letu kuendelea kuhimizana katika maneno ya Mungu na kutiana moyo, maana neno la Mungu ndilo linatutia nguvu. Somo letu leo litatoka katika kitabu cha Zaburi, nyimbo za Zaburi 33 ama 33, kuanzia mstari wa 8 hadi mstari wake wa 22. Tasoma mistari michache pale na nitaanza na mstari wa 8. Unasema hivi: nchi yote na imuogope Bwana, wote wakaao duniani na wamche. Maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa, huyatangua makusudi ya watu. Mstari wa 11, shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Hebu turuke mstari wake wa 18. Tazama, jicho la Bwana li kwao wamchao, wazingojeao fadhili zake. Yeye huwaponya nafsi zao na mauti, na kuwahuisha wakati wa njaa. Mstari wa 20, nafsi zetu zinamngoja Bwana, yeye ndiye msaada wetu na ngao yetu. Maana mioyo yetu itamfurahia, kwa kuwa tumelitumainia jina lake takatifu. Ee Bwana, fadhili zako zikae nasi kama vile tulivyokungoja wewe. Amen. Tunaposoma maneno haya tunaona kwamba kwa kweli kila mwanadamu anakuwa na mahitaji. Kila mwanadamu, ninarudia vizuri kusema kila mwanadamu, awe mkubwa, awe mdogo, awe msomi, awe hajasoma sana, awe na mali nyingi, awe na mali ndogo, awe mrefu, awe mfupi, kila mwanadamu aliye hai duniani ana mahitaji. Na mwandishi wa Zaburi huyu, mwimbaji wa nyimbo hizi, anasema kwamba yeye anajua kwamba Bwana ndiye msaada na ngao yake. Na hivi ninataka tuhimizane kwa ujumbe huu ambao ninauita kichwa, Bwana ni msaada na ngao yetu. Haleluya! Bwana ni msaada na ngao yetu. Hili ndilo neno tutahimizana nalo kwa dakika chache, na naamini kwamba litakutia moyo na kukutia nguvu katika safari yako ya wokovu hapa duniani. Mungu ndiye anakuwa msaada wetu, na siku zote Mungu anataka atupe msaada. Hata wakati wowote watu wake walijipata katika shida, Mungu alileta msaada kwao. Kumbuka wana wa Israeli wakiwa katika nchi ya Misri, walifika wakati ambapo wanajipata katika matatizo na Bwana alileta msaada kwao. Mungu nyakati zote yeye anatupa msaada wake. Sasa kwa sababu Bwana yeye anataka kutusaidia, ningependa wewe na mimi tujue ni hali gani yatupasa tuwe ndani, ni tabia gani tunapashwa tuwe ndani ya kuweza kumruhusu Bwana awe msaada kwetu, Bwana awe ngao ama kinga yetu. Tutazungumza mambo machache kwa ufupi, na jambo la kwanza ambalo linamfanya Bwana awe msaada wetu ama ambalo linasukuma Bwana kutusaidia ni wakati tunakuwa helpless, wakati tunakuwa hatuna msaada, wakati tumeshindwa kabisa, wakati tumeonewa, wakati tumekataliwa, wakati tumetupwa na watu ambao wangetusaidia, na watu ambao wangetuhurumia, wakati wanatutupa, wakati wanatukataa, wakati huo Bwana hujitokeza na anakuwa msaada kwa watu wa aina hiyo. Kumbuka wana Israeli wakiwa Misri, kama vile nimemaliza kusema, waliteswa katika utumwa, waliumizwa, walipewa kazi nzito kufanya na waliteswa kwa miaka nyingi, na ilifika mahali kilio chao kikamfikia Mungu, na Mungu akasema, toka mbinguni nimesikia kilio cha watu wangu Na mimi nimeamua kushuka kwenda kuwaokoa, kushuka kwenda kuwasaidia. Kwa hivyo Mungu ndiye humsaidia yule ambaye ameonewa. Labda wewe umeonewa kwa njia fulani, labda umetupwa, labda umeachiliwa, labda umesahaulika. Nataka utiwe moyo leo kwamba Mungu ako upande wa watu kama wewe ambao wametupwa na kuachiliwa. Mungu ana uwezo wa kushuka na kuleta msaada. Haleluya! Tunamkumbuka mzee yule ambaye alikuwa mgonjwa kwa miaka 38, miaka 38. Aliteswa kwa magonjwa, na Yesu akiwa duniani alimuona, alimjua, alimkumbuka na akamwendea. Baba yule alikuwa hana mtu. Maandiko yanasema alipoulizwa na Yesu, je, wataka kupona? Akasema mimi sina mtu wa kuniingiza kwenye birika maji yanapochukuliwa. Nataka ujue kwamba huyu ndugu alikuwa hana msaada, lakini Yesu alifika pale akamponya, akamwambia jitwike godoro lako na uende. Na yule ndugu alipata msaada siku hiyo, alienda kwa furaha akirukaruka njiani akimshangilia Bwana kwa sababu amekuwa msaada wake. Mungu huwasaidia watu ambao wamefika mwisho, watu ambao wamelemewa, watu ambao wameshindwa, watu ambao hawana njia nyingine. Mungu anakuwa msaada kwao. Kama uko katika hali yoyote kama hiyo, angalia Bwana, muite Bwana na yeye atakukumbuka. Jambo la pili, watu ambao wanahitaji msaada wa Bwana, watu ambao Bwana atawasaidia, wewe na mimi yatupasa tuwe watu wa kumwogopa Mungu. Tunaposoma mstari ule wa 8, hiyo Zaburi 33 mstari wa 8 unasema, nchi yote na imwogope Bwana, wote wakaao duniani na wamche. Inabidi tumuogope Mungu, inabidi tumuogope Bwana. Kumwogopa Mungu huku ni kumfanya Mungu awe namba ya kwanza katika maisha yetu, kumfanya Mungu awe priority katika maisha yetu, ni kufanya sisi tusifanye maovu, tusifanye mabaya, tusimdhulumu Mungu, tusitende dhambi, tusiweke maisha yetu katika mikono ya dhambi na mikono ya shetani na kumwacha Mungu. Tunapomwogopa Mungu, tunapomkimbilia Mungu, yeye anakuwa msaada, yeye anatuokoa, yeye anatupigania. Tumuogope Mungu, tujiondoe katika uchafu. Let us get rid of evil in our hearts. Tutoe maovu katika mioyo yetu, tutoe maovu mabaya, dhambi katika maisha yetu. Tusipende dhambi, tusipende maovu, tusiumize watu wengine, maana tunapoumiza watu wengine tunamuumiza Mungu. Hebu unayenisikiliza na kuomba kwamba umwogope Mungu. Mtu wa Mungu Yusufu aliogopa Mungu hata wakati ambapo anaambiwa na mke wa Potifa kwamba afanye dhambi, alikataa kufanya dhambi. Akasema, nifanyeje uovu kama huu nimchukize Mungu wangu? Alikataa kufanya dhambi. Na wewe umuogope Mungu, usimuogope mtu. Watu wengi wanaogopa watu na wanajipata wanafanya maovu, wanafanya dhambi, wanafanya mabaya, lakini wewe uwe mtu ambaye utamuogopa Mungu. Watu wanaogopa maisha ya kesho, maisha yasiyojulikana, wanaogopa, na hiyo inawasukuma kufanya mabaya na maovu na makosa. Watu wanaogopa kupoteza maavantage, wanaogopa kupoteza faida fulani za muda mfupi katika dunia, na kwa hivyo wanaamua kufanya mabaya, wanamkosea Mungu, wanakosa kumwogopa Mungu. Na kutia moyo ndugu, dada, baba na mama unayenifuata, muogope Mungu, muweke Mungu kuwa nafasi ya kwanza. Sarenda maisha yako kwa Mungu na umuogope Mungu kuliko kuwaogopa watu. Watu wanaweza kuangamiza mwili, lakini Mungu anaweza kuangamiza mwili na nafsi. Huyu ndiye tunapashwa kumwogopa. Unataka Bwana awe msaada wako? Unataka Bwana awe kinga yako? Wewe muogope Mungu, mpende Mungu, mtumikie Mungu. Tembea katika maisha ya utakaso, tembea katika maisha ya haki, tembea katika maisha ya kuzungumza ukweli, tembea katika maisha ya kuwatendea wengine mema, maana Mungu anapenda mtu kama huyo, na yeye atamtetea, na yeye atamuokoa, na yeye atamsaidia. Haleluya. Nimesema jambo la kwanza, nataka Mungu akusaidie wewe uwe mtu ambaye uko katika hali, kwa mfano hauna msaada mwingine, au umekataliwa, umetupwa mbali, Bwana ni msaada. Labda wewe unamwogopa Mungu. Ukiwa mtu wa kumwogopa Mungu, jua Mungu atajitokeza kwa wakati wake na atakusaidia. Jambo la tatu, you must know, you must accept, you must believe that God has the last word. Inabidi ujue na ukubali na uamini kwamba Mungu ndiye ana neno la mwisho.
Tunaposoma mstari ule wa 11 inasema, shauri la Bwana lasimama milele. Shauri la Bwana, the counsel of the Lord stands forever, linasimama milele. Makusudi ya moyo wake vizazi hata vizazi. Mungu ndiye anakuwa na neno la mwisho. Mstari wa 10 unasema, Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa, huyatangua makusudi ya watu. Mataifa mara nyingi wanaweza kufanya mashauri yao, wanaweza kufanya plan, mipango zao. Shetani anatumia watu mbalimbali wenye uwezo duniani, wenye ujuzi wa aina mbalimbali, ili waweze kuunda mbinu za kuangamiza watu, za kuangamiza kanisa, za kuangamiza Wakristo. Lakini nataka wewe unayenisikiliza ujue kwamba Bwana huleta yale makusudi na mipango ya watu to nothing, kubure. Anaizima, anaibadilisha, anaigeuza. Mara nyingi katika maisha yetu shetani alikusudia tukufe, lakini Mungu alibadilisha mipango mpaka leo tuko hai. Mara nyingi shetani alituma magonjwa yatuangamize, lakini Bwana aligeuza yale magonjwa akaleta uponyaji. Mungu wetu ndiye ana neno la mwisho kwa maisha ya mwanadamu, kwa maisha ya mtu, kwa mateso na shida za mtu. Mungu ndiye anakuwa na neno la mwisho. Kwa hivyo wewe jua Mungu, wewe kubali Mungu, wewe amini Mungu. Weka matumaini yako ndani ya Bwana, weka matumaini yako ndani ya Mungu, na yeye ndiye anakuwa na neno la mwisho. Ikiwa unataka msaada wa Bwana, ikiwa unataka Mungu ashuke na aje akusaidie, amini kwamba yeye ana uwezo, amini kwamba yeye ana neno, na neno lake ni amina, neno lake ni kweli na linakuwa msaada wakati wote. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwimbaji anaendelea kuimba kwamba nilimwita Bwana akanisikia, nilimwita Bwana akanijibu, nilikuwa katika shida akaniokoa. Alitambua kwamba Bwana ndiye anakuwa na neno la mwisho kwa ajili ya maisha yake. Mwimbaji anaimba anasema, nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana. Alijua mahali msaada uko. Msaada uko katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Zaburi 121 mstari wa kwanza na wa pili. Na anazungumza mambo mazito pale chini makubwa, kwamba atanilinda, atanichunga, ataniokoa. Haleluya! Tujue kwamba Bwana ndiye anakuwa na neno la mwisho. Hata kwa wakati huu ambao tunapitia mazito katika dunia ya kawaida, tujue kwamba Mungu atapangua mipango ya wale wanaopanga mabaya, wale wanaopanga kuangamiza watu wa Mungu. Chochote kile, yawe ni mapepo, iwe ni lolote lile, Mungu ana uwezo wa kuipangua. Yusufu akasema, ndugu zangu, msiogope, msijisikie vibaya, maana shetani alikusudia mabaya, lakini Mungu aliyageuza kwa ajili ya wema ili mupate kupona. Yale ya kutuangamiza hayatatuangamiza. Mungu ako na neno la mwisho, ataleta wokovu kwa dunia, ataleta wokovu kwa watu wake. Haleluya, haleluya. Isaya anasema hakuna silaha iliyoundwa juu yako itakayofaulu. Silaha nyingi zinaundwa ili usifaulu katika masomo yako, ili usifaulu katika biashara zako, ili usifaulu kama familia, ili usifaulu katika wokovu, katika Ukristo, ili usifaulu katika huduma. Lakini nataka nikwambie kwamba Bwana ndiye ana neno la mwisho. Tumtazamie yeye na kumwamini na kumkubali yale ambayo ameyasema, na tunapotembea katika yale yeye amesema, ujue kwamba msaada wake utaupata. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka niende kwa jambo la mwisho kabla nikamilishe kipindi hiki cha kutia moyo na kuambia kwamba ikiwa unataka Bwana awe msaada wako, jambo lingine, wait for the Lord patiently. Umungojee Bwana kwa uvumilivu, uvumilie, ungojee. Be patient with the Lord. Wewe ngojea Bwana. Haleluya. Mungojee Bwana, maana wale ambao wanamungojea Mungu anakuwa tayari kuwasaidia. Mstari wake pale chini wa 20, mstari wake wa 20 unatuambia kwamba nafsi zetu zinamngojea Bwana. Haleluya. Tumngojee Bwana. Watu wanaojifunza kumngojea Bwana, watu ambao hawababaiki na mambo, yawe mazuri yawe mabaya, wakati wa shida, wakati wa magumu, wakati wa furaha, wanajifunza kumngojea Bwana, wanajifunza kuweka imani yao ndani ya Bwana, wanajifunza kuweka maisha yao kwa Bwana na kujua kwamba hakuna anayeweza kututoa katika mikono yake. Wale ambao wanamngojea Bwana, wao ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika. Haleluya! Mungu akutie nguvu wewe unayenisikiliza.
Ili kwamba umngojee Bwana, jua atafika kwa wakati unaofaa. Yeye hachelewi, atafika na wokovu wake tutauona, msaada wake tutaupata. Haleluya! Mngojee Bwana. Watu waliojifunza kumngojea Bwana walimuona Bwana. Ibrahimu alingoja kwa miaka mingi. Wakati mwingine kafika kaanza kuwa na kuwaza kwamba labda Bwana hatafanya vile alivyosema, lakini aliyoyaahidi atayatimiza. Bwana alimwahidi kwamba atampa mwana, na kweli ule mwana Isaka alipatikana. Mungojee Bwana, usiogope katika mambo unayoyapitia, mungojee Bwana. Bwana ataleta msaada kwako kwa wakati wake, maana yeye anajua wakati unaofaa. Haleluya, mungojee Bwana. Na jambo la mwisho, furahi katika Bwana. Unapomngojea Bwana ataleta msaada. Hivyo mstari wa pili wa 20 umetuambia. Lakini mwisho anasema rejoice in the Lord, furahi katika Bwana. Paulo anaandika katika Wafilipi anasema furahini siku zote. Tena anasema furahini, tuwe watu wa kufurahi. Furaha yetu isidependre na mambo yanayotuzunguka na situation yenye tunapitia. Furaha yetu iwe ndani ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Yeye ni msaada kamili, yeye anatutosha, yeye ni mwaminifu. Yale ametuahidi atatutendea. Haleluya! Yale ameahidi atayatimiza. Furaha yetu iwe ndani ya Bwana. Hata wakati wenzetu walifungwa katika gereza, kina Paulo na Sila walikuwa wanaimba nyimbo za sifa na kumshukuru Mungu. Kwa nini? Furaha yao hakuna kitu ingeliondoa, hata kufungwa haingeliondoa furaha yao. Mtu kama Stefano anapokuwa akipigwa mawe, ndani mwake alikuwa na furaha ya ajabu, anasema ninaona mbingu zimefunguka. Tuwe watu wa kufurahi wakati mzuri na hata wakati wa magumu, hata wakati wa shida. Furaha yetu katika Bwana isiondoke. Tusiwe watu wa kumhuzunikia Bwana, tusiwe watu wa kumkasirikia Bwana, tufurahi katika Bwana. Furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Haleluya! Tuwe watu wa kufurahi. Ninamaliza mpendwa, himizwa katika neno hili, jua kwamba Bwana ni msaada. Bwana ni msaada. Bwana ni msaada wa kanisa lake. Bwana ni msaada kwa jamii yako. Bwana ni msaada kwa dunia ambayo inapitia giza, inapitia shida, ambayo shetani mara nyingi anataka iangamize, anataka amalize watu, lakini nataka ujue kwamba Bwana ni msaada, Mungu ni msaada, na yeye atakusaidia na yeye atakuokoa. Ikiwa unafika mwisho, jua kwamba bado kuna matumaini. Haleluya! Ikiwa unakusikia maneno haya labda hujaokoka, hebu kama unataka kuokoka, ninakukaribisha, rudia ombi hili nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu, nimesikia neno lako kwamba wewe ni msaada. Nimefika mwisho ya kutembea mwenyewe. Ninakukaribisha leo katika moyo wangu. Unisamehe na kunisafisha dhambi zangu zote. Uniokoe. Kuanzia leo, ondoa jina langu kwa kitabu cha mauti. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Leo nimeokoka. Wewe Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuwa msaada kwangu sasa na hata milele. Kwa jina la Yesu. Amen. Asante kwa kufanya ombi hilo, umeokoka. Ni hivyo tu, umeokoka. Bwana atakuwa msaada kwako. Na kabla niweze kukuambia kwa heri, ningelipenda tufanye ombi hili pamoja na wewe, ama maombi haya pamoja na wewe. Tumwambie Bwana kwamba akaweze kuvuta mioyo ya watu duniani mzima, ili kwamba watu waweze kumcha yeye, waweze kumwogopa yeye. Hilo ni ombi la kwanza. E Bwana, gusa mioyo ya watu wakubwa kwa wadogo duniani, wakaweze kumwogopa Mungu, wakaweze kumcha Mungu, wakimbie maovu, wamkimbilie Mungu. Ombi la pili, tumwambie Bwana aweze kuharibu na kuangusha kila ngome na kila madhabahu yote ambayo ni madhabahu ya yule muovu ya kuangamiza watu wa Mungu. Mungu aya cancel, Mungu ayaharibu katika jina la Yesu Kristo. Na ombi la tatu, tunamwambia Mungu kwamba kusudi lake likamilike, kusudi lake litendeke, mpango wake njoo utendeke, mpango wa Mungu ufanyike, aokoe, aponye, afungue wale wamefungwa, avunje madhabahu za giza katika kanisa lake, katika familia zetu, katika maisha yetu, katika mataifa zetu, katika dunia yote kwa ujumla. Mungu aharibu na kuvunja makusudi ya yule muovu. Na jambo la mwisho, tunataka tumwambie Bwana aweke furaha ndani ya mioyo yetu. Bwana aweke furaha ndani ya mioyo yetu na atupatie protection, atupatie ulinzi, na pia alete provision, apatie watu wake mahitaji yake kwa wakati huu. Mungu asiruhusu watu kufa na njaa.
Mungu awape watu wake chakula, kila mmoja kwenye nyumba yake, kwenye nchi yake, mahali alipo. Mungu afungue milango ya baraka. Hebu amini na kuomba na mimi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo umetuhimiza nalo. Asante kwa sababu wewe unakuwa msaada unaopatikana wakati wote. Wakati wa shida wewe unapatikana. Tunaomba Bwana kwamba kwa nyakati kama na hizi ambazo dunia inayumbayumba, Bwana vuta mioyo ya watu wakubwa kwa wadogo, wakaweze kukuogopa wewe, wakaweze kukukimbilia wewe, maana kwako ndiko kuna msaada wa kweli. Ninaomba kwamba Bwana ukaweze kuharibu kila mipango, kila counsel, kila makubaliano, kila plan ambazo shetani anapanga katika sehemu za siri. Mungu uziexpose, Mungu uzifunue, Mungu uziharibu katika jina la Yesu Kristo. Neno lako ndilo la mwisho, counsel yako, kusudi lako, mahusia yako ndiyo itakayosimama. Asante Bwana, maana tunakuamini unafanya hivi. Asante kwa sababu unaenda kuokoa, unaenda kufungua watu, unaenda kuleta heri katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao hawana matumaini unawarudishia matumaini, maana wewe ni msaada. Furaha yako ijae ndani ya mioyo yetu, na pia ulinzi wako na utoselezaji wako uwe kwa ajili ya kila mmoja. Watu wako wasife na njaa. E Bwana, achilia neema ya kuwatosheleza katika kila hitaji. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Wewe unayegeuza mabaya na unafanya mazuri kwa ajili ya watoto wako, tunakubariki sasa na hata milele. Kwa jina la Yesu ninaomba, amen. Bwana akubariki.